Ni neno ambalo lipo pia kwenye familia, tuseme kila mahali. Labda kwa kuanzisha tu nimuulize mtumishi, unaelewa nini na hili neno upendo?
Amen. Upendo kwa namna ninavyoelewa, upendo ni uridhiko wa nafsi juu ya hali au kitu fulani. Na kwa nini hali au kitu fulani? Maana yake unaweza ukapenda kitu, unaweza ukapenda mtu, unaweza ukapenda hali fulani, ukaona kwamba kukaa hivi ninapenda. Kwa unaridhika na kufurahia kile ambacho unakiona au upo nacho katika maisha.
Okay. Kwa maana hiyo kila wakati tunapozungumzia kitu kinaita upendo, maana yake utakuta kunakuwa na mtu zaidi ya mmoja au mtu mmoja na kitu kingine zaidi. Si mwingine anaweza akapenda gari, kwa hiyo atakuwepo yule anayopenda na kile kinachopendwa. Mara nyingi inakuwaga hivyo, lakini mara nyingi ndo tunakuta wanayopendana wanaweza kuwa wawili, pia wanaweza wakapendana wanafamilia kwa ujumla. Kwa hiyo tunapozungumzia ishu ya upendo, maana yake haihusishi kitu ambacho hakina uhai ndani yake. Inahusisha mara nyingi sisi wanadamu, alafu inategemea tunapenda nini. Inawezekana tunazungumza upendo kati ya familia, upendo kati ya waumini na upendo kati ya jamii tunayoishi. Na siku ya leo sana sana tutataka tujiketi kwenye upendo ndani ya waumini na tuone Biblia inatufundisha nini kuhusu upendo, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tunaangalia, lakini ukisoma vizuri kwenye Biblia tunaona kabisa kuna mkazo mkubwa kuhusu upendo. Na kanisa la leo kuna changamoto nyingi sana, lakini kwanza tutaangalia kwenye Biblia inapozungumza masuala ya upendo. Baada ya hapo tutaingia kwenye kuangalia kwenye maisha ya kawaida kwenye kanisa la leo, hii ishu ya upendo imekaa vipi, imekaaje kwenye jamii tunazoishi na pia kwenye familia tulizonazo, kwa sababu hili ni jambo linatugusa sana, hauwezi kulikwepa. Kama wewe ni kiumbe chenye uhai, hili jambo litakugusa tu. Mara nyingi tu watu wengine tukizungumzia mambo ya upendo wanafikiria mwanaume na mwanamke, lakini ni zaidi ya hivyo. Kama tukiangalia upendo, kitu cha kwanza mtu anapojifunza upendo mara nyingi ni kwa wazazi wake, kwenye ndani ya familia unakotokea ndio kunaanzia hilo jambo la upendo. Hayo mengine anakuja baadaye, akawa na tafsiri zingine, lakini cha msingi watu waweze kuishi pamoja, waweze kuishi kwa amani, panatakiwa kuwe na upendo. Labda kabla hujaingia kwenye maandiko, mtumishi, una neno lingine la kukazia hapo? Na mtumishi amesema tuendelee. Sasa tusome Mathayo 7 mstari wa 15 hadi 20, kwa sababu hapa palikuwa panazungumziwa, nafikiri ni kitu kimoja tujizungumzia sana kuhusu watumishi na maisha ya mtumishi au ya mtu aliyeokoka, kwamba unaweza ukafanya hiki na kile, lakini ndani yako kukawa na ule mnafiki, watu wakawa hawamaanishi, na siku ya siku Yesu akaja akakukataa tunapoenda mbinguni. Lakini kuna kitu kingine alichokuja kusema Yesu, kwa sababu tukiangalia kwenye makanisa, tukiangalia kwenye imani tulionayo, kumekuwa na matapeli wengi sana na watu wengi wanaigiza, lakini kumbe wanakuwa kila mtu anaye kwake. Wengine wanakuja kanisani wanataka kuolewa, lakini hawachamaanisha kwamba wanataka kuwa waliookoka. Wengine wanakuja kwa sababu wamesikia ukienda kwa Mungu utapata vitu fulani. Wengine wanakuja kwa sababu mapepo wamewasumbua tu, lakini mwisho wanakuwa na malengo yao. Lakini hapa Biblia kuna kitu tutatuambia kabla hatujaingia kwa undani zaidi kujua upendo ni nini. Mtumishi, Mathayo 7 mstari wa 15 hadi wa 20.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi ule wa 20, Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu watachuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo, kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Haleluya. Kwa hiyo Haitakiwi kuletea shida sana kugundua mtumishi au mwenzako ambaye ni muumini anamaanisha au ni wa uongo. Mara nyingi tutajua tu kwa matunda. Sana sana kwa siku ya leo tunataka tuangalie hili tunda ambalo linaitwa upendo. Ni kigezo kikubwa sana ambacho unaweza ukajua kabisa huyu mtumishi ameokoka, huyu nabii ni wa kweli, huyu mwalimu ni wa kweli, huyu mchungaji ni wa kweli. Ofisi zote zile za watumishi, unataka kujua ukweli wake, unaangalia kwenye matunda. Na leo tunataka tuzungumze zaidi kuhusu hili tunda linaitwa upendo. Kwa sababu gani upendo wenyewe tumeuchukulia kama tunda? Tunaweza tukasoma Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi wa 18, pia utaruka utaenda kwenye mstari wa 22. Kwa sababu gani tunazungumzia upendo kama tunda? Kwa sababu Biblia imesema hivi, kwa matunda yao tutawajua. Matunda gani? Nikasema kwa leo tunataka tukazie kwenye tunda la upendo. Inaweza ikawa ishara inaonyesha hali ambayo iko nayo mtumishi au yoyote yule anayosema ameokoka, kujua kwa kabisa huyu anamaanisha au jiunga tu na kanisa, ana lengo lake. Mwingine amejiunga tu kwenye huduma lakini ana la kwake.
Amen.
Mtumishi.
Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16, wa 18 na 22, Biblia inasema, basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Rudia tena hapo.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Haleluya. Kama unavyoona hapo, kwa vile mtu akishaokoka, akiwa mtumishi wa Mungu au akiwa tu muumini wa kawaida, tunaamini ndani yake anakuwa na roho wa Mungu ndani yake, anakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, kuna matunda ambayo yanatokana na kuwa na Roho Mtakatifu. Mtu hawezi akawa nabii wa uongo wakati yeye ana Roho Mtakatifu. Labda unaweza ukaniuliza kusema sasa inakuwaje? Mbona huyu nabii tunaona kabisa kama ni kutabiri anatabiri vizuri kabisa alafu naenda kutokea. Inawezekanaje kama yeye hana roho wa Mungu? Nafikiri ukisoma Biblia vizuri, Biblia ya Kiingereza inasema gifts and callings are without repentance. Maana yake Mungu akiachilia kipaji hachukui. Kwa hiyo kuna watu wengine wanabaki pale, wanakuwa wanatumia kile kipaji Mungu alichoachilia kwake, zile neema alizoachilia kwake, lakini Roho Mtakatifu asiwepo kabisa. Lakini ikawa that gift that is operating, mpaka unaweza ukasema mbona kama haya ni mambo makubwa ambayo anayofanya. Au saa zingine kabisa ikawa roho ya shetani anayekuwa anatumia kabisa nguvu za giza, alafu tukahisi labda ni huyu mtu ni nabii mkubwa, kumbe mtu anatumia roho za giza kabisa. Haleluya. Lakini kama utataka kujua kabisa ni nguvu gani huyo mtumishi anatumia, anavyohubiri, anavyofundisha, anavyokuwa anafanya unabii au anapokuwa anafanya uinjilisti au kitu chochote kile anachofanya kwenye huduma au kwenye maisha ya muumini wa kawaida, tujue kabisa huyu ameokoka kweli. Ndio unaangalia ndani yake, kwa sababu kama mtu ameokoka atakuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, na kuna matunda ambalo la kwanza lililotajwa hapa ni upendo. Nikasema kwa siku ya leo utakazia hapo hapo kwenye upendo, kwa sababu vitu vingine tukishapata mtu mwenye upendo, vitu vingine vinafuata kwenye upendo, kwa sababu naona ndivyo. Kitu cha kwanza kinataka ni upendo. Haleluya. Kwa hiyo tumekuwa tunajiuliza sana, nitajuaje mimi? Unajua kuna kitu kingine unaweza ukafeki. Ni vile kama mwembe, hauwezi ukaigiza kiasi kwamba utaenda pale ukachuma machungwa, haiwezekani. Kama ni mwembe utapata maembe. Haleluya. Kama ni mchungwa ni vile vile utapata machungwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda huku na kule, lakini ikija kwenye matunda hauwezi ukafeki, hauwezi ukaigiza. Na Tunataka tuzungumzie ili tunda la upendo lina muhimu gani kwenye kanisa la leo, lina muhimu gani kwenye muumini wa, lina muhimu gani mtumishi wa kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana, mpaka wengine ukienda kanisa fulani wanahisi labda kuna ubora zaidi kuliko kanisa lingine, lakini tuone Yesu mwenyewe alifundisha nini. Unajua wengine watu wamekuwa wakubadilisha kanisani, leo iko kwenye kanisa hili, kesho iko kwenye kanisa hili, kesho kutwa kwenye kanisa hili, lakini saa zingine inakuwa shida. Kitu kimoja, kwa sababu gani saa zingine inaweza ikawa shida? Shida inaweza ikawa wewe ulioamini. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu unapobadilisha kanisa, mimi ninachojua kuna kitu ambacho hakibadiliki. Biblia, vile tunapobadilisha kanisa, wanabadilisha na Biblia, si Biblia inabaki kwa ile ile. Sasa unaweza ukakuta ukanyosha vidole kwa watu wengine au kwenye kanisa fulani, kumbe shida ni kwa sababu unapo fulani, mara nyingi Biblia ni ile ile, lakini labda itokee Roho Mtakatifu ndo amekuongoza kwa namna hiyo. Kuna watu wamezunguka kwenye kila ni kuonyesha vidole kusema hapa kuna kasoro hii, hapa kuna shida hii. Kweli kuna sehemu zingine kuna shida kweli kweli, lakini kuna watu wengine wamekuwa matano. Kuzungumzia hapa Mbeya, hakuna kanisa au dhehebu ambayo hajawahi kufika. Amekuwa hapa akatoka hapa, lakini kama vile kinakuwa shida kwa sababu Biblia ni lile lile. Sasa anayekuwa anazunguka ni nani? Ni wewe kama muumini. Maana kama ni syllabus, kama ni kitu ambacho tunatakiwa tusome au tuchukue maagizo, ni ile ile Biblia, ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo mara nyingi unahitaji sana Roho wa Mungu akusaidie. Haleluya.
Amen.
Now, Biblia inasema hapa matunda ya Roho Mtakatifu, la kwanza ni upendo. Na pia tutaangalia Yesu mwenyewe anazungumza nini kuhusu upendo. Mtumishi.
Amen. Yesu mwenyewe agizo lake kubwa anaagiza tupendane. Na moja ya kitu ambacho Yesu alikizungumza, alisema tumpende jirani yetu kama rafiki yetu. Na mtu mmoja akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu alizungumza si mtu ambaye mnakaa naye mtaa mmoja, mtu yoyote yule ambaye Mungu amemuumba akamthamini akamwacha aendelee kuwa hai, unatakiwa kumpenda. Na upendo unaozungumzwa hapa katika hiki kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 ni upendo ambao huo unazaliwa kutokana na Roho Mtakatifu. Ili tujue kwamba Mungu anaishi ndani yako, lazima tuone hili tunda la upendo linazaliwa kutoka kwako. Na huu upendo ndio maana hapa limeanza kama jambo la kwanza. Mambo mengine mengi sana yanajengwa katika huu msingi wa kitu kinachoitwa upendo. Uvumilivu, utu wema na matendo mengine yote ambayo imewekwa kwenye tunda la Roho yanazaliwa kwa sababu ya upendo. Maana yake mengine hayatoweza kuzaliwa kama kwanza haijaanza kufanyika kwa upendo. Hata utoaji utatoa kwa upendo, hata kufanya kitu chochote kile utatakiwa kufanya kwa upendo. Usipofanya kwa upendo, maana yake kile ulichokifanya hakihesabiki kama umekifanya, na mbele za Mungu hamna ulichokifanya, na wakati mwingine unaweza ukawa umefanya dhambi.
Amen. Tusome Yohana 13 mstari wa 34 hadi wa 35. Mtumishi ameshagusia kwamba Yesu alizungumzia upendo na kuna jambo alituagiza, kuna sheria aliyotuachia sisi. Yohana 13 mstari wa 34 hadi wa 35.
Yohana 13 mstari wa 34 hadi 35, Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Haleluya. Kwa hiyo wakati Yesu anakuja, najua mpangilio wa vitabu vya Biblia tunaona kabisa kuna Agano la Kale na pia kuna Agano Jipya. Na pia namna ilivyopangwa kwenye Biblia inatupa impression ya kwamba tunapoanza tu kusoma Mathayo tayari tuko kwenye Agano Jipya. Ni mpangilio tu, lakini ukweli ni kwamba Yesu mwenyewe alizaliwa chini Ya Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale kulikuwa na sheria, mara nyingi tumekuwa tuna refer kwa kama sheria ya Musa, Torati. Kwa hiyo Yesu wakati anazaliwa yeye mwenyewe alizaliwa akiwa kwenye Agano la Kale ambalo lilikuwa anatawaliwa na Torati. Haleluya. Kwa hiyo wakati yeye anafundisha, wakati yeye anafanya huduma, naye bado alikuwa chini ya Agano la Kale.
Amen.
Lakini tunapoona New Testament au Agano Jipya, Agano Jipya linaanza pale Yesu anapofariki, wanapomuua na anapokuja kufufuka. Ndio mwanzo wa Agano Jipya. Lakini kwenye Agano Jipya hatushikiliaki Torati kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, lakini tunashikilia kwenye sheria yeye aliyotuachia, ambaye ndio hii sheria tunasoma. Anasemaje? Rudia tena mstari wa 34 na 35, kabla hajaondoka, wakati anawaandaa watu kwa ujio wa Agano Jipya, kuna maneno alianza kufundisha.
Amen.
Mtumishi.
Anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Now, alituagiza tupendane. Na kumbuka wakati Yesu alisulubiwa msalabani, kuna kitu alifanya. Alilipa madeni yetu yote. Hakuna hata moja lililobaki kwa mtazamo wa kawaida. Lakini ukija kusoma vizuri kwenye Biblia, vyote hivi alilipia, lakini bado kuna deni moja lililobaki. Labda tusome Warumi 13, kuanzia mstari wa 8.
Warumi sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 8, Biblia Takatifu inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Unaona? Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kilichobakiwa, ungesoma kwenye Biblia ya Kiingereza inazungumzia kusema there is only one debt. Kuna dai moja ambalo litadaiwa kwa kila mmoja wetu walioamini, ni upendo. Kwa hiyo yote Yesu aliyalipia msalabani, lakini kuna kitu kimoja uliachiwa mimi, kiliachiwa na mimi na wewe, tufanye, tupendane. Kwa sababu gani Yesu alikazia tuwe tunapendana? Nao ukiangalia kanisa la leo kumekuwa na shida ndani na nje ya kanisa. Kwa sababu gani? Mtu ukishakuwa na upendo, kuna dhambi zote unazojua wewe, sheria zote zilizowekwa na Musa hauwezi ukazivunja. Alafu dhambi yoyote unayoweza ukaiwaza, ukiwa na upendo hauwezi ukaitenda. Kwa sababu wewe ukiwa na upendo na mwenzako hauwezi ukamwibia. Ukiwa na upendo na mwenzako hauwezi ukamsaliti. Ukiwa na upendo na mwenzako hauwezi ukamuua. Kwa kile chochote kile unachoweza kufanya ikawa dhambi, kinatokana na uhaba au kukosekana kwa upendo ndani ya mtu. Na Yesu mwenyewe anasema hivi, kama kuna kitu chochote kitatuonyesha sisi ni waumini wa Yesu, ni upendo. Lakini kanisa la leo tunajuaje kusema huyu ni muumini? Makanisa mengine anakuwa na sare, makanisa mengine ana vitabu vya register, makanisa mengine ana vyeti vya ubatizo, makanisa mengine anakulingana na namna unavyotoa, makanisa mengine kulingana na namna wewe unavyoonekana kwenye shughuli za kanisa, wanasema huyu ni mwenzetu. Lakini Yesu hakufundisha kitu hicho, hapana. Hayo yamekuwa mafundisho ya kanisa kiasi kwamba ukienda kwenye kanisa lenyewe, kanisa la mahali pamoja, kunakuwa hakuna upendo. Unakwenda ndani ya kanisa la mahali pamoja, kuna kuwaga na makundi. Kuna kundi la mama mchungaji, kuna kundi la baba mchungaji, kuna kundi la mzee wa kanisa, kuna kundi la mwenyekiti wa kina mama, kuna kundi la mwenyekiti wa kina baba. Kunakuwa na makundi na makundi na makundi. Kila makundi linasema wao wanaojiona wako bora kuliko lingine, lakini wote wanasema sisi tunasali kwenye kanisa la mahali pamoja. Kinacho identify ni kwamba wako kwenye register, wanachangia, mara wanafanya hiki, wanaonekana. Lakini Yesu hakufundisha hivyo. Kitu kinachotuonesha kwamba sisi tuko kitu kimoja na sisi ni wanafunzi wa Yesu ni upendo. Alafu unajua sehemu ya mahali pamoja ikishakuwa na ile hali ya kuwaga na vikundi, upendo hamna. Kwa sababu kwenye vikundi kama kuna masengenyo, kama kuna umbea wowote unatokana na hili jambo.
Kila mtu anataka aonekane ni bora, ili kundi linaonekana ni bora. Kuna kundi la waombaji sana, kuna kundi la waimbaji, kuna kundi la watoaji sana. Wao wanajiona wako bora kwa sababu wao ni watoaji, au wao kabisa kabisa labda wao wanafundisha sana, wanajitenga wao, wanajiona kabisa ni kundi fulani ndani ya kanisa. Yesu hakuagiza hivyo. Haleluya.
Amen.
Kanisa limegeuzwa ukawa mfumo fulani wa dini ambayo Yesu mwenyewe wakamweka kando kando, akawekwa pembeni. Ni dini ndio likashika mikusanyiko ya watu. Kwa sababu tunaposema dini, watu wanajenga itikadi zao, watu wanajenga mafundisho yao, alafu wanawashikilia kiasi kwamba unaweza ukakuta kanisa na wewe ikawa dhehebu fulani, lakini kuna kuwa na utofauti kabisa ukiangalia namna na mwenendo wa kanisa ya mahali pamoja. Unakuta kanisa la Soweto dhehebu ni moja, wanahisi wao wako bora kuliko kanisa la Igawa. Wanaona kabisa nao wanavyo mpaka wakiangalia wenzao, wanaangalia kusema hivi, hawa wako sawa kiroho au wako namna fulani. Kila mtu anajiweka kwenye level fulani. Ukitoka hapo ukiingia kwenye kanisa la mahali pamoja, kama nilivyoelekeza, ndani ya makanisa mumejaa makundi. Kila kundi wanaona kabisa wao ndo wako kiroho sana, au wao ndo wameokoka sana, au wao ndo wako karibu na Yesu sana kuliko watu wengine. Haleluya.
Amen.
Alafu wanajua kabisa, kujua kabisa huyu ana dhambi, mara huyu anatenda hivi, mara kuna watu watoa taarifa kanisani. Alafu unajua ni kitu kibaya sana, hata watumishi wa Mungu mpaka wanawategemea wao kuendesha kanisa, kupata umbea kwa waumini. Ni kitu kibaya sana ukiwa mtumishi wa Bwana, ukiwa wewe kiongozi, kuwa mtu wa kujiingiza. Unajua mtu akikuletea jambo la namna hiyo, unataka umuulize, sasa wewe ulipolipata ukafanyaje? Ah, yule ni mtu mbaya sana. Unataka umuulize, wewe ukafanyaje ulipoona ni mtu mbaya sana? Kwa sababu ndani yake mngejawa na Roho Mtakatifu na upendo, asingekimbilia kwako mtumishi, akisema nimekuja kwako kama Biblia ilivyosema. Ni sawa kwenda kwa viongozi, lakini Biblia inatuagiza kwanza, ukiona ndugu yako haende na mwenendo sawa sawa na neno la Mungu, unamfuata. Ndugu yangu, kuna jambo hili Bwana, kwa nini usingerekebisha hapa na hapo? Ikishindikana, unamchukua ndugu mwingine tena, mnajaribu kumweka sawa. Labda akishindikana sana, ndio mtampeleka kwa viongozi. Unajua hawa viongozi, watumishi wa Bwana, wana kazi sana ya kulisha kundi la waliopewa kondoo. Sasa kila kinachotokea unawakimbizia huko huko. Watakuwa na muda gani wa kusoma Biblia na kuomba na kusubiria Mungu awape ufunuo, awape nguvu kwa ajili ya kulisha kundi? Kila siku wewe ni kuwaletea umbea tu. Saa zingine sikulaumu sana, kwa sababu unajua unapoletewa umbea inategemea na wewe respond yako. Wewe kama ni wewe pale kanisani ni mtu wa kuletewa taarifa, sio kwamba vile wewe unaonekana wewe mtu wa kurekebisha, inawezekana wewe unaonekana ni shida na wewe. Sio sifa kubwa sana kuwa mtu wa kuletewa taarifa, maana yake una shida na wewe, kwa sababu upendo wa Yesu ungekuwa ndani yako, ungeanza kushughulika na wewe anayekuletea taarifa mara kwa mara, kwamba ulivyoleta hizi taarifa, ulipozisikia mara ya kwanza ulifanyaje? Alienda kama Biblia ilivyoagiza? Hicho ndio kitu kimejenga kuwa na makundi ndani ya kanisani. Mpaka hata kanisani watu wengine wanajua kabisa, jamani, kuna wale watakatifu, kuna wale waombaji sana, kuna wale ambao wako karibu kabisa na Mungu. Alafu ni kwenye macho ya watu, kwa sababu kweli ungekuwepo, ungejua, alafu ungeelewa kusema hivi kinacho. Unajua mara nyingi hata taarifa zenyewe zinazopelekwa, anayopeleka mwenyewe hayuko tayari kuyazungumuza muhusika akiwepo. Ukishaona taarifa ya namna hiyo, uwe na mashaka sana. Amen.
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 Kanisa la leo ni dhaifu sana kwa sababu hamna upendo. Ni kama vile watu wanashangilia sana wakisikia mama fulani amefanya hiki au kijana fulani amekuwa na mwenendo fulani ambayo haupendezi Mungu. Ni kama vile ndo jambo linaenea sana ndani ya kanisa, alafu linavuma kweli kweli. Lakini ukija kuwauliza wote kwa kusikia vile mlifanyaje, hakuna hata mmoja aliyomfuata huyo mtumishi au huyo mpendwa kusema, mpendwa, nasikia kuna jambo hili, mjaribu kuliweka sawa, mjaribu kumsaidia, inawezekana ana shida. Lakini upendo wa Yesu ungekuwa ndani yako, Ungefanya kama Yesu alivyofanya, alafu ungejibu kama Yesu alivyojibu. Nakumbuka Yesu alisemaje? Walimuona akiwa na Wafarisayo, wakamuona akiwa na watu watoza kodi, mpaka watu wakasema, mbona huyu simuelewi, anasema yeye ni mtumishi wa Bwana, lakini inaonekana sana sana anakuwa na watenda dhambi. Lakini alikuwa na upendo ndani yake. Alikuwa akiona mtenda dhambi, alikuwa anaona kabisa mtu ambaye anastahili upendo wake, hawezi kuacha hayo maisha naye aokoke. Sasa na wewe nasema hivi, kesho na kesho kutwa ukiletewa taarifa yoyote ambayo inaonyesha kabisa kuna mpendwa ambaye haendi sawa sawa, kitu cha kwanza muulize mleta taarifa, ulivyosikia umefanyaje? Kama yeye amekuja kwako moja kwa moja, jua kabisa kabisa shughulika naye huyo huyo kwanza, kwa sababu naye tayari ana shida. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kama kuna mtu yoyote mwenendo wako sio sawa sawa, unatakiwa umfate, ujaribu kumweka sawa. Ikishindikana, labda ndio unaweza ukashirikisha mpendwa mwingine mkaenda. Ikishindikana, ndo baadaye mnaweza mkaenda kwenye viongozi wa kanisa. Lakini makanisa amejaa umbea, makanisa amejaa vikundi, wengine wanaoona wao ndo wako vizuri sana. Unajua kwenye makanisa wengine wamejigawa kulingana na uwezo. Haleluya.
Amen.
Mtu akishakuwa na uwezo fulani, mtu akishakuwa na maisha fulani, tayari anaonekana kabisa ni shida. Inakuwa kama vile, unajua, inakuwa kama ni laana mtu kuwa na uwezo. Ni kanisa la leo tu watu wameanza kuzoea kusema hivi, mtu anaweza akawa ameokoka na pia akawa na uwezo wa maisha ya kawaida. Zamani kuwa na gari au kuwa na uwezo ulikuwa unaonekana kabisa wewe uko mbali sana na uokovu, alafu ni vigumu sana kuingia mbinguni, ambaye alikuwa mafundisho potofu. Lakini ile roho na namna hiyo bado watu wengine wanatembea nayo. Amen.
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 Kitu kilichokosekana kwenye kanisa la leo ni upendo, kwa sababu upendo ungekuwepo, ukisikia au ukihisi ndugu yangu haiendi sawa sawa na Mungu, unamfuata kujaribu kumweka sawa. Ikishindikana, unamfuata ndugu mwingine, mnaenda kwa sababu unampenda sana, hautaki apotee. Unakuwa na shauku kusema huyu ndugu tutakapofika mbinguni tuwe pamoja milele na milele. Ndani yako unakuwa umejawa na upendo kusema kama Yesu alimpenda huyu, akafa kwa ajili yake, akauawa kwa ajili yake, kwa nini apotee kwa sababu ya hii kitu? Unamfuata, unajaribu kumweka sawa, unamfuata, unaweza kwa upendo. Lakini watu kwa kanisa la leo, litokea la namna hilo ni kutembea nalo, ndio inakuwa habari hiyo ya kanisa inavuma kuliko hata ujumbe uliohubiriwa mara ya mwisho watu walipokutana. Mtu unaweza ukamuuliza kabisa, Jumapili mlikuwa mlifundishwa nini, akawa amesahau, lakini hilo linakuwa limevuma, hilo anakuwa na details zote, utahisi na yeye alikuwepo. Amen.
Amen.
Imekuwa changamoto kwenye kanisa la leo, upendo hamna kabisa. Alafu tunasema tunaenda mbinguni. Tukifika mbinguni huko kutakuwa na maajabu sana sana tu sana. Na wewe kama unataka kujua kabisa kilicho ndani yako, kama unataka kujua kwa kweli mimi niko njia sawa sawa, angalia namna una upendo kiasi gani. Wewe ni mtu gani? Wewe unaweza ukasema kabisa, jamani, mimi ndani yangu nina upendo. Amen.
Amen.
Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Rudia tena mtumishi.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Sasa tukizungumzia upendo, upendo unaambatana na kutoa, kama Mungu alivyoonyesha mwenyewe. Kitu ambacho kilikuwa cha thamani sana kwake ni mwanaye Yesu Kristo, lakini akatoa. Na wewe una upendo sana, na wewe umeokoka sana, na unanena sana kwa lugha, lakini umetoa nini kwenye maisha yako? Sasa sizungumzii kutoa mchango ya ujenzi, hapana.
Umetoa nini kwenye kanisa la Mungu, kwenye mwili wa Kristo? Haleluya.
Amen.
Upendo wa kweli unaambatana na kutoa. Uliposikia mwenzako mwenendo wake hauko sawa, ulikuwa unatakiwa utoe muda wako, umtafute, ujaribu kumweka sawa. Kama Yesu alikuwa anavyofundisha kwenye mifano kusema hivi, mtu akiwa na kondoo 100 akipoteza moja, anaacha 99, anaenda kumfuata yule mmoja. Haleluya.
Amen.
Ndio hivyo hivyo, kama ndani yako umejawa na roho ya Bwana, kukiwa na kondoo yoyote au mpendwa yoyote, ukisikia na yeye haendi vizuri, amekengeuka, amerudi nyuma, unatakiwa uache. Si ambao wako kanisani, ambao unaozungumza nao si wako sawa? Si, kinachokupa nguvu wewe kukueneza habari za namna hiyo, si mnakuwa mnaona kabisa nyewe ni watakatifu, si ndio? Sawa, kwa vile kwa nini usiwaache hao watakatifu? Wengine wanakuwa wanacheka, tuliona toka mwanzoni kabisa, tulikuwa tunasubiria tu siku. Waache, wako sawa hao. Kwa nini usifuate ule Roho wa Bwana kama yuko ndani yako? Kuna kitu kinatakiwa kikusukume. Lakini kama ndani yako ukisikia mtu ameanguka au amefanya kitu fulani, hausikii kitu chochote hata kinachokusukuma uende ukamfuate, inawezekana na wewe unatakiwa tuachane nayo yote tunayofundisha, tuanze kukufundisha uokovu kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa sababu wengine kama tunavyosema walijiunga tu na kanisa. Kilichompelekea ajiunge, alisikia watu wanaolewa, watu wanashirikiana kwenye msiba, hata kwenye harusi wanashirikiana, akasema na mimi niwe na watu naoshirikiana. Alafu siku hizi unajua imekuwa style ya kuulizwa, unasali wapi? Na yeye akaona kabisa, na mimi ni vyema niwe na mahali fulani napotaja wakiniuliza. Lakini hivyo vyote haviwezi vikakupeleka mbinguni. Unatakiwa uokoke. Ukishaokoka upokee Roho Mtakatifu, na kuhakikishia Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, moja la tunda ni upendo. Lakini mwenendo wako, namna unavyochukulia mambo, namna unavyochukulia hali ya uokovu ndani yako, hata wewe unajua kabisa. Hata tukiuliza leo mara ya mwisho, unaweza ukazungumzia kusema kuna hiki kitu nilifanya kwa sababu ya upendo. Unaweza haujawahi maisha yako ndani ya kanisa la mahali pamoja. Sana sana ulichokifanya wewe ni kuenda kanisani. Bwana, unaweza ukaenda sana lakini usifike mbinguni, kwa sababu pale unakuwa umeweka tu kwa vile ni desturi ya kusema hivi tunatakiwa tukutane, kama ni Jumatatu, kama ni Jumapili, kama ni Juma ngapi, unasema lazima na mimi niwepo. Lakini kama unataka kujua kabisa Roho Mtakatifu iko ndani yangu, angalia vitu ulivyofanya vilivyosukumwa na upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi uliwaona walikuwa na shida, ukasukumwa na upendo, ukaenda ukawahudumia. Alafu tena unajua kwenye haya makanisa haya, alafu na ulimwengu tunaoishi, mtu akifika level fulani, Mungu akimkumbuka akifika level fulani, anaona kabisa kama watu wengine wote wamekuwa mafailure. Watu wengine wote either wafanye kazi kwa bidii. Sio kweli. Sana sana itakuwa neema ya Mungu tu. Mimi ninapozungumza hapa, unawezekana wewe kiuchumi una hali ambayo ina unafuu kuliko watu wengine. Lakini hao watu tunaozungumzia kwamba ni kufanya kazi, wanaamka saa 10 kuja kulala ni saa 6. Lakini wewe neema ya Mungu tu ilikushukia, kazini kwenyewe unafika saa 2, saa 10 au kabla ya saa 10 umeshamaliza. Alafu maisha yanaenda vizuri, lakini kazi ndio hiyo, tufanye kazi jamani. Lakini saa zingine unatakiwa useme tu ni Mungu tu alinipa neema mpaka nikafika nilipofika. Watu wengine tena tunasahau tukishafika level fulani, inawezekana sema ukweli jamani, kusema kweli mimi kusoma nilikuwa nimesoma, lakini mjomba alikuja akanipa connection. Na wewe inawezekana wewe sasa hivi una connection, kwani usimpe na mwenzako? Lakini kama kuna watu wangumu sana kuunganishana na kusaidiana kimaisha ya kawaida, ni Wakristo samani sana, lakini ni ukweli kabisa, ndio jambo liliopo kabisa. Ukienda pale kanisani kwenu uulize kabisa ni wangapi anaweza akasimama akasema jamani, mnavyoniona hivi kimaisha, asingekuwa ndugu fulani, asingekuwa mpendwa fulani, na mimi nisingefika hapa. Unaweza ukakosa hata moja. Wanatushinda walevi. Sasa zingine mwingine alikuja akasema hivi, kama unataka kuona watu wenye upendo, nenda tu kwenye kijiwe cha walevi. Unamkuta mtu ameenda kwenye kile kijiwe hana 100, lakini akitoka hapa anakuwa amelewa ngo. Ameenda hana hata 100.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini kwenye kanisa ya mahali pamoja kuna watu wengi wenye uhitaji, na wewe una uwezo unao tu, hata ukitoa hata 10,000, lakini kwenye maisha yako yote unajua kuna watu, tumekutana na watu wanaomba barabarani, alafu kama vile ndio style ya kusema hivi, watu wanatafuta change wakiwa wanapita kwenye akina mama wale wanaomba, akikuta kabisa ana 500, sana sana akijitahidi ni 1,000, anasema siku nyingine. Kwa upendo uliojawa nao na Roho Mtakatifu na lugha unazonena hizi, mara ya mwisho wewe kusema hivi, huyu mtu mwenye uhitaji ukampa tu 10,000, ulikuwa mwaka gani? Si umejawa na Roho Mtakatifu? Na lugha unanena na lugha, na maono unaoneshwa, na madhambi ya watu unaoneshwa. Hii wapo kwenye kanisana, watu wamesumbua kanisa, kila siku wanaleta unabii, Mungu ametuambia hivi, kumbe ni umbea tu wanaochukua huko Soweto, wanakuja wanafanya mambo ya maombi, kwa sababu ndani yako mngekuwa na roho ya Kristo. Kama yeye ndo amekupa ufunuo kusema kaka fulani haendi vizuri na Mungu, dada fulani haendi vizuri, kama Roho Mtakatifu angekuwa ndani yako usingevipeleka sehemu yoyote kabla hujamfuata yule. Lakini inakuwa injili kabisa, tunaonyeshwa kwenye maombi. Yeye akuoneshe kuhusu mtu fulani, lakini ndani yako hamna hata kitu kinachoitwa upendo ndani hata. Aanze kuchungulika na mambo ya watu wengine, aache wewe huyo Roho Mtakatifu aliyokuonesha. Jamani, tuwe makini sana, kwa sababu tunapoenda makanisani, tunapookoka, lengo tufike mbinguni. Lakini kabla hatujafika mbinguni, unajuaje kwamba mimi mwenendo wangu uko sawa sawa? Angalia matendo yako, alafu kwenye tunda, matendo yale na matunda anayozawa na Roho ambayo iko ndani yako. Tunda la kwanza, angalia kitu kinaitwa upendo. Ni kitu gani ambacho umefanya wewe toka umeokoka unasema hapa nilisukumwa na upendo? Hiki kimoja tu. Amen.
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 Kanisa la leo lina uhaba mkubwa wa upendo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama kuna kitu ambacho unajua watu sasa hivi wanatufahamu au wanatutambua kwamba tumeokoka kwa sababu tunasema Bwana Yesu asifiwe, haitoshi. Bwana Yesu asifiwe, amina amina, nasema atakuwa ameokoka. Lakini Yesu hakuagiza hivyo. Kitu kimoja tu ambacho kitadhihirisha kwamba tumeokoka, sisi ni wana wa Mungu, ni upendo. Hakuna substitute. Aliyosema hivyo ni Yesu. Haya mambo yote mengine mengine hayo ni doctrine za watu, ni mafundisho ya watu. Ya Yesu Kristo anasema upendo. Mpendane, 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 mpendane. Haleluya.
Amen.
Hivi ninavyozungumza na wewe mtumishi, kinachonisukuma nichukue muda wangu, nitoe muda wangu, nizungumze, ninakupenda kama Mungu alivyoupenda ulimwengu. Ni vile kwa namna tulivyo, ingekuwa kitu cha ajabu hapa mtangazaji aseme tunamkaribisha Mungu leo, anataka kuendesha kipindi cha ufunuo wa neno la Mungu. Si watu wengine wangekimbia kabisa kusema wameanza, watu wa Baraka FM wameanza, jamani wameanza, wamemkaribisha Mungu. Kumbe Mungu anatumia tu watu kama hivi tulivyo kuproject ule upendo, kufikisha ule upendo. Mtumishi, inawezekana kwa miaka mingi hata na wewe unasema umeokoka, lakini unataka kudhihirisha kweli unaenda mbinguni. Tafuta sana, ujitathmini maisha yako, ndani yako kuna upendo. Ni kitu gani uchagoea kufanya wewe kilichosukumwa na upendo? Unajua mara nyingi watu wanajiqualify kwamba wao wameokoka kwa sababu anasema yeye ananena na lugha. Watu wengi tu mpaka siku ya siku tunakuja kusikia skandal zao, lakini walikuwa wananena na lugha za ajabu kabisa. Walikuwa wanafanya matendo, tulikuwa tunasema matendo makubwa kabisa. Lakini Yesu mwenyewe alisema hivi, watakuja siku ya mwisho wakisema tulifanya miujiza, tulitoa mapepo, tukafanya hiki na kile kwa jina lako. Yesu akasema hapana, sikuwahi kuwafahamu. Sasa utajuaje wewe Yesu anakufahamu? Utajuaje wewe Yesu anakutambua? Utajuaje wewe hivi unavyosema umeokoka unatembea na Yesu? Anza kuchunguza haya matunda, usiende mbali, anza na upendo. Upendo ukishakuwa ndani yako, Unapenda hata yule ambaye yuko dhambini, kwa sababu ulikuwa unakuwa una shauku kusema hivi, namna ninavyompenda ningependa hata tutakapofika mbinguni ni tuwe pamoja. Kama hivyo kuwa na Yesu. Mpaka yeye Yesu anasema kabisa kusema hivi, mimi nimekuja kwa ajili ya hawa, sikuja kwa wale ambao wenye haki, kwa sababu wao tayari wako vizuri na Mungu. Amen.
Amen.
Lakini ukienda kwenye kanisa la leo, ukienda kwenye namna watu walivyojijengea mfumo wa leo, kazi tu ni kusema hivi, watu wafukuzwe, au watenda dhambi hawatakiwa wawe karibu. Wewe ndio Yesu, wewe ndio unamiliki mbingu wewe. Mambo ya kuja kufukuza is the last resort. Unajua kinafika hatua fulani hata viongozi wanawekewa pressure na waumini kusema wafukuzwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imekuwa shida kwenye kanisa la leo. Kila mtu anajiona yeye yuko vizuri kuliko mwenzake. Lakini upendo wa Yesu ungekuwa ndani yako, ungempenda yule ambaye unaona kabisa bado ni mchanga. Mtoto akiwa mchanga, kama mkiwa familia, unajua sawa sawa tunasema mama ndo analea, lakini mkishakuwa na mtoto mchanga pale nyumbani, ni kama vile ni jukumu ya kila mtu. Hauwezi wewe ukamwona mtoto anacheza na moto alafu unasema mama atakuja ndo atayaweka sawa. Hapana. Lakini kuna upendo ndani yako ambao it's very natural. Ukimwona mtoto anacheza na kitu ambacho ni hatari, hausubirii mama kusema hivi, mama si ndo mzazi. Kama hivyo hivyo ilivyo kwenye maisha ya kawaida, ndio inatakiwa iwe hivyo hivyo kwenye sisi waliookoka. Ule upendo kusema hivi, hatusubiri mchungaji, hatusubiri mzee wa kanisa, hatusubiri mtumishi, kwa vile nampenda huyu mpendwa, kama vile mwenendo wako uko sawa, unaenda kwake, unakaa naye, unamweka sawa, mnaomba kwa pamoja, mnasaidiana tufike mbinguni. Amen.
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 Kama wewe ndani yako hiyo roho hamna, Mungu akusaidie sana. Kama ni upendo utajidhihirisha. Unatakiwa unajua kuna watu hivi hivi ninavyozungumza, kuna nguo walichagawahi kuacha kuzivaa miaka iliyopita, lakini ziko kwenye makabati, hawezi hata siku moja. Kanisani kwao wanajua kabisa binti fulani, ile ile ndio nguo yake ile ya rangi ya blue, ndio ile ile akija kanisani asipovaa ile ya blue, labda anakuwa amevaa ile ya njano, kwa sababu anazo mbili. Lakini ukiangalia kabisa kwenye kabati kwake zimejaa alizovaa miaka ile, lakini Mungu akamsaidia akaongezeka mwili, hata kuzitumia hawezi akazitumia, lakini hawezi kutoa hivi. Hapana, anajisikia sijui kama amepoteza sana. Anza na vitu vya kawaida, uanze kujitathmini, kusema wewe kwa uwezo, useme wewe hauna, haiwezekani. Kusema useme hivi, mimi sina kitu ambacho nazo, hakuna mtu anayeweza kumsaidia. Sio kweli. Hapana, hiyo sio kweli kabisa. Sema hata na mimi ni maskini. Sasa mimi nitamsaidiaje? Nitamsaidia nani? Hiyo hiyo hali ulio nayo, mimi naamini kabisa kuna mtu mwingine ana uhitaji ambaye wewe unaweza ukawa jibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ule upendo, hata watu kujua kabisa mwenzangu anaendelea vipi. Kama makanisani huku mtu akipitia changamoto yoyote anaonekana kabisa amekuwa mpagani, au anaonekana kabisa yeye amerudi nyuma, au ametetereka kwenye imani. Alafu ndo ilivyo wapendwa, wakiona kabisa mambo ya mtu hayaendi vizuri, wanasema atakuwa ametenda dhambi huyu, anatakiwa atubu. Anatakiwa atubu. Alafu anayopitia afike hata ya Ayubu. Je, ungekuwepo wakati wa Ayubu? Si ungesema kabisa Ayubu ndo amekuwa mtenda dhambi mkubwa kabisa mpaka amepoteza watoto na mali zote alizokuwa nazo. Lakini kama kuna mtu ambaye Mungu alikuwa anajivunia, alikuwa huyo huyo Ayubu. Lakini kwenye kanisa kuna kunyoshiana vidole. Mtu akishaonekana kabisa kama vile anapitia changamoto fulani kwenye maisha, au ndoa yake inapitia changamoto fulani, inakuwa furaha kwa watu wengine. Mungu akusaidie sana sana tu, alafu uokoke kama una shauku lolote ile ya kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Imekuwa shida sana. Mtumishi wa Bwana, najua kabisa unanena sana kwa lugha. Najua sana wewe kila ibada unakuwepo. Najua sana kama mchungaji anakujua, anakutambua sana. Na wewe hauwezi ukaondoka usiende kupiga story na mchungaji, usiende kupiga mtu, mpaka unajulikana na viongozi. Lakini tamani sana ujulikane kwa Mungu. Mungu akutambue. Akiwa anaangalia aseme yule ni wa kwangu.
Hii ya kufahamika kwa watumishi, kwa kufahamika kwa kanisani, kwa sababu unaimba sana, haitoshi, haitokufikisha mbinguni. Lakini atakapoangalia ndani yako Yesu, anasema huyu anayashika yale niliyoyafundisha. Alifundisha nini? Alitoa amri gani? Love one another. Hiyo ndo kitu kimoja alichosema Yesu kama agizo, kama sheria, kama amri. Umeishika mpaka hapa ulipo, kwa kucheza kote zile step, kwa kuimba kote kule, kwa kufanya yoyote yote unayofanya, mpaka wanasema wewe ni muumini. Unajua haya makanisa tumeweka utaratibu fulani kusema hivi, mtu asemekane kwamba huyu ni muumini hai, kuna vigezo fulani. Lakini ukienda kwenye makanisa yote haya hutakuta kigezo kinachosema hivi tumedhihirisha ndani yake kuna upendo. Watasema vitu vingine vyote, lakini hautosikia kitu kinaitwa upendo. Lakini Mungu, Yesu mwenyewe ndo alichozungumzia, Yesu mwenyewe ndo alichosisitiza. Wataweka vigezo vingine vya kusema anaonekana kwenye msiba ya wenzake, anaonekana kwenye shughuli za wenzake, anaonekana kila Jumapili, anatoa michango, anafanya hiki na kile. Au ile ni muumini hai, hai kwenye macho yenu. Je, kwenye macho ya Mungu, ya Yesu aliyotoa amri? Mungu akusaidie sana. Inawezekana kabisa wewe ni hai kwenye kanisa lenu, lakini kwenye macho, kwenye kanisa la Yesu mwenyewe anayosema kanisa langu, haupo. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana kwa namna alivyokupenda, na wewe penda kwa namna hiyo. Inawezekana kabisa umekuwa unasumbuliwa kusema kwa kweli mimi napenda sana kanisani, lakini dhambi inanishinda. Jifunze kupenda. Ukishajifunza kupenda, kama dhambi ilikuwa ya kuiba, hutaweza kumuibia mwenzako. Kama dhambi ilikuwa ya umbea, hutaweza kufanya umbea juu ya mwenzako. Kama dhambi ilikuwa usherati, hutaweza kufanya hivyo kwa sababu unajua inaumiza mwenzako. Kama ndoa ilikuwa inakusumbua, kumbe wewe ndio ulikuwa chanzo. Yale unayofanya, ukisema hivi, ningekuwa mimi mke wangu angejisikiaje? Mume wangu angejisikiaje? Unajifunza upendo kwa mazingira ya kawaida. Hauwezi wewe kama Biblia inavyosema useme wewe unampenda Mungu wakati haumpendi huyo unayemuona. Unagiza kwa sababu tukienda kwenye ndoa, ndio kitu cha kwanza tu kama wewe uko kwenye ndoa kuona kabisa mimi mielekeo yangu ndio huo. Kwa sababu kama unashindwa kumpenda, kumthamini yule ambaye ni mwenza wako, ambaye ni mume wako au mke wako, utampenda Yesu ambaye hujawahi kumuona wewe? Mungu mwenyewe hujawahi kumuona, utawezaje? Ukitoka hapo from the family level, ukienda kwenye kanisa la mahali pamoja, unawapenda au wapendwa wenzako? Au ni jina tu kusema ni wapendwa kwa vile mko sehemu moja, lakini ndani yako hamna upendo yoyote hata kidogo. Na kuuliza tena, toka umeokoka ni kitu gani ambacho kinakudhihirishia ndani yako wewe, maisha yako? Chukua tathmini ulichokifanya kilichosukumwa na upendo kwenye kanisa la mahali pamoja unaposali. Sikiliza msikilizaji, inawezekana wewe hujaokoka, umekuwa na shauku sana, unajua ulevu ulionao, inawezekana unaumiza hata wazazi wako. Ungekuwa na upendo na wazazi wako, ingekuwa rahisi hata kuacha kusema hivi ninavyowaumiza. Wewe mtoto wa kike, umalaya unaofanya mpaka mzazi amecha, kama ni mama umeshawagombanisha na baba, kwa sababu baba alikuja akagundua kumbe ye mama ndo anasaidia kutoa hizo mimba, mpaka wamegombana. Ndani yako ungekuwa na upendo wa Yesu, au upendo wa kawaida tu, ungeacha hayo mambo, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa kusababisha migongano na kutokuelewana ndani ya ndoa ya wazazi wako. Ni rahisi sana hii iwezekane. Ukimpokea Yesu, ukiokoka, atakujaza na Roho Mtakatifu, haya mambo atatokea yenyewe. Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki sana mtumishi.
Amen. Mungu akubariki sana. Kuna mistari kadhaa ambayo mtumishi pia ameizungumza, na sura ya 3 mstari wa 10 waraka wa kwanza wa Yohana. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mstari wa 17 wa waraka huu wa Yohana, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake? Watoto wadogo, tusipende kwa neno Wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Wapenzi, sura ya 4 mstari wa 7, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Mstari wa 17 hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Mstari wa 20 wa waraka huu huu wa kwanza wa Yohana sura ya 4, Biblia inasema mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Mungu akubariki sana. Mungu ni upendo. Kama Mungu ni upendo, tukiwa na upendo Mungu basi anakaa ndani yetu. Mungu akubariki. Endelea pia kufuatilia chaneli yetu ya YouTube inayoenda kwa jina la Ufunuo wa Neno la Mungu. Unaweza ukarudia kuangalia humo haya mahubiri. Na Mungu awabariki sana ambao mnaendelea kusikiliza, mnaendelea kufuatilia chaneli yetu pia. Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwawezesha. Washirikisheni na watu wengine, na huo pia ni sehemu ya upendo, kuwashirikisha watu kile ambacho wewe umeona kimekufaidisha. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema.